Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanadada Zuchu Zuchule. Chu chu chu. Tanasha ameweza tu kuposti video yake ambayo nimetoka kuletea by the way, akijibu maswali ya mashabiki zake mbalimbali ambayo wameweza kumuuliza. Nadhani maswali mmeasikia na majibu yake pia Tanasha Donna Oketch imeasikia. Kwa hivyo hatuna haja ya kurudia kila ambacho Tanasha ameweza kukizungumza. Sasa kuna shabiki huyu bwana, shabiki mmoja hapa ambaye amekuja na kucomment hapa, ambapo replies naona ni nyingi kweli kweli, baada ya huyu shabiki kuwa amesema, Tanasha Donna Oketch acha shobo wewe, ndio maana Zuchu anatamba na Simba. Tanasha Donna Oketch acha shobo wewe, ndio maana Zuchu anatamba na Simba. Yakaja akasema, halafu wewe unatamba na nani? Hebu tafuta pesa kwanza, halafu Tanasha halilii njaa kama wewe. Yakaja akasema, mbona una hasira hivyo na mtoto wewe, wakati wewe ni mtoto wa kiume unakula kweli ama ndo ugumu wa maisha? Yakaja akasema kwamba sasa mwanaume mzima kama wewe una comment utoporo, huoni aibu? Huyu akaja akasema get a life. Huyu akaja akasema why, lakini wewe mbwa, kwa nini umzihaki huyu dada? Kwani amekufanya nini wewe? Mjinga wa kiume. Tanasha Donna Oketch alimwacha Diamond kwa sababu ya umalaya wake. Please usimfananishe na king'ang'anizi Zuchu. Yakaja akasema kwamba muda si mrefu utaanza kuleft group. Mwanaume mzima una comment kama mjinga. Yakaja akasema kwamba ukichunguza vizuri utapata huyu ni mwanaume na ni Mtanzania. Anasema there is something about this man. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani walioana? Imagine hata hao kila mtu atakuwa na kaburi yake time ikifika, so wacha kufikiria kama ng'ombe. Yakaja akasema pia kwamba huyu atakuwa ni Mtanzania huyo. Anasema kwamba tunajua kabisa Mange Kimambi kila siku anawaposti, ndio maana hawana maendeleo zaidi ya mitandao. Yakaja akasema sasa nani ana shobo hapo? Wewe ulokuja kucomment kwa page yake ama yeye Tanasha Donna Oketch? Hebu kuwa basi. Yakaja akasema njaa zitakuua paka shume wewe, achana na Donna wetu. Yakaja akasema we ni mjinga kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasema wewe ni moja kati ya watu ambao Tanasha anawachukia. Yakaja akasema nani kakuumiza wewe bwege? Ndio umletee Tanasha Donna Oketch makasiriko yako ya hofi hapa. Yakaja akasema pia kwamba angelikuwa amezungumza Kiswahili ungemsifia, lakini kwa vile Kiingereza chake kimekupiga chenga chenga. Yakaja akasema kwamba alimbwa koko hili. Anasema na wewe katambe na konde. Huyu akaja akasema comment za kipumbavu huku ni za Watanzania tu. Anasema kwamba ndo watu ambao hawakwenda shule ya Wakenya bwana na kujidaia Kiingereza. Huyu akaja akasema kwani Simba ni nani? Amani ya moyo ndo kitu muhimu. Huyu akaja akasema kwamba adabu hauna wewe. Mwanaume pia unakuwa na mdomo mchafu hivyo. Yakaja akasema mambo ya Zuchu toa hapa. Tanasha Donna Oketch has a good relationship with her baby daddy. Anasema kwamba and the rest is history. Yakaja akasema dume suruali mfani wa suruali ya mwanamke. Yakaja akasema sasa huyo Zuchu anafanya nini huku? Anasema kwamba how is she rated hapa? Anasema hebu find a job please. Yakaja akasema sasa ongea bila kulia, akaika emoji ya kucheka. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa amekuja na mwambia hapa kwamba amekuja hapa na kumwambia Tanasha Donna Oketch kwamba bwana anaenda na Zuchu uzungu mwingi tu bure. Bwana anaenda na Zuchu uzungu tu mwingi bure. Yakaja akasema huyo naye ni mume. Yakaja akasema kwani ni bwana yake? Kwa sababu kwamba why are Zuchu fans on Tanasha's page? Anasema si muende mkakomenti kwake. Ash, hebu acheni ujinga bwana. So watu wanasema kwa nini jamani, mashabiki nyewe wa Tanasha au mashabiki wa Zuchu mmejaa kwa Tanasha.
Nenda mkacomment kwa Zuchu. Mwingine akaja akasema, mbona kila siku you always look sad dada. Huyu hapa anamwambia kwamba mbona kila siku uko na huzuni dada. Akaja akasema eti unaitwa Nunu. You are English though. Akaja akasema pia kwamba acha shobo wewe. Akaja akasema pia kwamba usimzoe Tanasha. Akaja akasema pia kwamba why is malting being mentioned kwanza. Akaja akasema Mato, ulikuwa unasumbua Tanasha wewe. Mwingine pia akaja akasema hapo kwenye miaka sio kweli bwana. Ila wewe ni mzuri kweli kweli. Manake miaka Tanasha Donna Oketch amesema ana miaka 29. Sasa huyu hapa anasema eti hapo kwenye miaka sio kweli. Na huyu akaja akasema unataka awe na miaka 35. Yeye akaja akasema ana miaka 29, shida yako ni nini? Yeye akaja akasema he, kama wewe umezeeka ni wewe brother. Huyu akaja akasema una kadi yake ya kliniki, haya tuambie ana miaka mingapi? Yeye akaja akasema kwani wewe ni mama yake? Kwa sababu kwamba sawa mama yake mzazi ulokesha reba. Yeye akaja akasema wewe naye make kwanza nicheke. Anasema mweusi kama umepigwa na mweusi kama umepigwa bomu, kama umepigwa bomu. Anasema kwamba mbaya kama Binyankola. Anasema ulivyo mbaya mpaka we mwenyewe unajiogopa. Hujaweka hata picha yako moja. Oi. Yakaja akasema lakini nimekuangalia na wewe ni kujichubua ndipo huwa unakuwa mweupe, lakini miguu yako imebabuka, ngozi yako nyeusi ngumu kama mamba. Haustahili kumtusi mwenzako. Anasema kwamba kozi wewe mwenyewe unaogofya. Yakaja akasema pia kwamba umeumbuka, hiyo ni picha na imepigwa na simu ya kawaida, sijapiga studio hapo mpaka ni antokee vizuri. Wacha kudandia gari kwa mbele, unakuta utakuja kugongwa ufe. Hapa naona wameanza kubishana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.